Kitabu cha Mwanzo mlango wa 21. Nataka kuangalia habari za Hajiri. Mwanzo 21:14 mpaka 21. Biblia inasema hivi: Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaaza sauti yake akalia kutoka mbingu, akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinulie kijana, ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Nataka kuishia tu hapo. Hii ni safari ya Hajiri. Nazungumza juu ya uwezo ulio ndani yako usiojua. Hajiri yupo katikati ya jangwa. Maji ya chupa yameisha. Maji ya kiriba yameisha. Halafu anamuona mtoto wake Ismail anakufa kwa kiu, akamtupa. Mwendo wa mtupo wa mshale kama mita 100. Akasema nisimuone mwanangu akifa. Lakini akalia, akaomba. Akaomba. Kwanza acha nikwambie, hakuna mahali ambako panasababisha ukuaji wa ndani ya mtu au ukuaji wa ndani ya mtu, personal growth, kama kuhudhuria kwenye ibada. Kanisa, ibada, kusali, kuomba, kuna inua sana na kunasababisha sana ukuaji wa ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Hajiri akalia. Lakini hebu tuangalie mambo machache hapa kwa haraka. Kwanza kabisa, maji ya chupa yaliisha. Kwenye chupa ambayo alipewa na Ibrahim, maji yakaisha. Yale maji yakaisha. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaisha kwenye maisha kwako. Kazi ikaisha, nafasi ikaisha, cheo kikaisha, mtaji ukaisha, mahusiano yakaisha. Lakini yanaisha kwa sababu ya personal growth, kwa sababu ya ukuaji wa ndani. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka kukupeleka. Ndio maana Biblia inasema hivi, mlango mmoja ukifungwa kwenye maisha yako, Mungu atafungua milango saba. Problem watu walionayo, wanaangaliaga ule mlango ambao umefungwa, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Mtu mmoja akaondoka kwenye maisha yako kwa kiburi, Mungu atakuletea wanaofaa zaidi saba, wa maana zaidi kuliko yule ambaye ameleta kiburi mbele yako. Mungu anao watu. Mungu ana watu. Elia alifikiri hakuna watu. Mungu akamwambia, nimejisazia watu 700 wasiompigia Baali goti. Nina watu. Mungu ana watu. Sasa kuna mambo gani yameisha kwenye maisha yako? Kama kuna jambo limeisha, ujue kwa hakika sana unaenda kwenye economic shift. Usiogope. Ni trust fulani imeisha kwa watu, ni hiki kimeisha, don't worry. Kuna mahali ambako Mungu anakupeleka. Na kama nilivyowaambia, economic shift iko pale kama sheria ya asili. Jambo moja Mungu analiruhusu liishe, jingine linaweza likaisha kwa machozi. Hajiri chupa iliisha, akatupa na mtoto. Mtoto akalia, mama akalia. Na kuuliza leo unayesikia na unapojiandaa kutoa mavuno ya mwaka huu, Ni jambo gani ambalo limeisha kwako lakini likaisha kwa machozi? Nini? What is that? Nini ambacho kimeisha kwako kwa machozi? Na unasikia hii imeisha kwa machozi ndani yako. Personal growth, ukuaji binafsi. Biblia inasema Hajiri alipotupa mtoto. Nimesema kwa nini ukuaji binafsi? Ni kwa sababu kuna uwezo mkubwa ndani yako usioujua. Biblia inasema Mungu akamfungua macho Hajiri, akaona chemichemi katikati ya jangwa. Alipokuwa pale hakuona hiyo chemichemi, kwa kuwa alikuwa hajakuwa ndani. Lakini Mungu aligusa macho yake akaona. Hiyo ni personal growth, ni ukuaji wa ndani. Ukuaji wa ndani ukiwa nao unakuenlight, unakupa vision, unakusababisha uone mahali ambako wengine hawaoni. Unaweza ukakaa mahali haukuona, lakini ukuaji wa ndani ukafungua macho yako ukaona. Mabibi na mabwana, Biblia inasema badala ya chupa ya maji yaliyoisha, Mungu alizibua chemichemi ya maji. Alimruhusu Hajiri akaona chemichemi ya maji. Ni maombi yangu, imebakia miezi 4 kabla mwaka huu haujaisha. Yule Mungu aliyemgusa Hajiri, hata kama unatembea kwenye jangwa la kiuchumi, jangwa la kifedha, jangwa la kiroho, haijalishi unapitia kwenye jangwa gani, yule Mungu aliyeruhusu macho ya Hajiri akafunguka, akakuwa ndani, akaona chemichemi katikati ya jangwa, na awe Mungu wako hivi leo ndani ya hii miezi 4 kabla mwaka huu haujaisha, Mungu afanye kitu katika maisha yako. Washindi waseme amina, halafu angempigia Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah.